Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Kufuatia kutungwa kwa sheria ya mipango ya taifa ya mwaka 2023 pamoja na uamuzi wa kuhamasisha masuala ya uwekezaji ofisi ya Rais, hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya miundo ya wizara na kufanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Ameunda ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, ambapo amemteua Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Profesa Mkumbo ni mbunge wa jimbo la Ubungo. Ameunda Wizara ya Fedha ambapo amemteua Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri wa fedha. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Nchemba alikuwa waziri wa fedha na mipango. Ameunda Wizara ya Viwanda na Biashara ambapo amemteua Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji kuwa waziri wa wizara hiyo. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Dr. Kijaji alikuwa waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Amemteua Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Taifa. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mafuru alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, usimamizi wa uchumi. Amemteua Bwana Elijah Mwandumbya kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, usimamizi wa uchumi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mwandumbya alikuwa kamishna idara ya uchambuzi wa sera, Wizara ya Fedha na Mipango. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, mwanafamilia na mtazamaji wa Mwanahabari Digital. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele na kuweka notification on kwa ajili ya kupata habari zote ambazo zitaendelea kukufikia hivi punde kutokea hivi sasa. Mimi ni Baraka Friday, uwe na wakati mwema.